Ebana, hii hapa ni video ambayo hadi sasa hivi ni moja kati ya video ambazo zinasambaa sana huko mtandaoni na kila mmoja anaongea la kwake kuhusiana na kitendo ambacho Kajala amekifanya siku ya leo. Kuna wengine wanasema Kajala itabidi tu muda ufike na akubali kwamba sasa hivi si msichana tena wa miaka 30 au miaka 20 na kitu. Unajua huyu Kajala tumeanza kumjua kuanzia kipindi hiko ana miaka 28 hivi 29, na alikuwa binti mzuri kabisa, lakini sasa hivi Kajala umri umekwenda sana. Kiumri sasa hivi Kajala atakuwa na miaka 43, 44 na vitu kama hivyo, lakini kwa kitendo ambacho amekifanya siku ya leo Kajala, watu wengi wanasema Kajala hapa amefeli sana, itabidi ajiangalie kwamba yeye sasa hivi ni nani. Unajua sasa hivi Kajala ni bibi na ana mjukuu mmoja huyo wa Paula, na kuna vitu mbalimbali ambavyo anafanya, watu wengi wanasema hapana, Kajala sasa hivi umezidisha. Sasa bana, kuna hii hapa video. Hii video inaonyesha Kajala akiwa gym, anafanya tize pale, anafanya zoezi vizuri kabisa. Unajua mara nyingi sana huwa anapost na kuwa gym na vitu kama hivyo, lakini leo imekuwa tofauti, amekuja na staili mpya kabisa, na hii staili ndio maana watu wengi wanasema pengine Kajala kuna ajenda nyingine ambayo anaitafuta ukiachana mazoezi huko gym. Asilimia kubwa ya watu wengi wanahisi kwamba Kajala pengine ni kama anatafuta wanaume kupitia video hizi mbalimbali ambazo anaziposti, na utaona hapa ametupostia video moja anafanya mazoezi hapa, ananyanyua miguu juu na utaona jinsi ambavyo ameumbika vizuri kabisa. Watu wengi wanasema hii haijakaa sawa, sijawahi kumuona bibi wa mtu ambaye anafanya vitendo kama Kajala anavifanya. Hivyo hakuna mtu ambaye amependezwa sana na hii hapa video, na of course hii hapa video nitaiziba kidogo kwa sababu itakuwa si salama sana kwa mimi kuposti video ya namna hii hapa hapa YouTube. Kwa hiyo nitaiziba kidogo, na ukitaka kutazama vizuri kabisa hii hapo video, basi moja kwa moja utaenda kwenye ukurasa wa Snapchat wa Kajala, utakutana na hiyo video. Watu wengi wanasema hawajapenda kabisa kitendo hiki cha Kajala kuposti video ya namna hii hapo. Bana, tazama vizuri na utaniambia unahisi kakosea au unahisi ana haki na yupo sawa kabisa kuposti jambo kama hilo.